Onyo kali kwa watakaobainika kuvamia maeneo yaliyoachwa na iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA na kuahidi kuchukua hatua kali za kisheria dhidi yao.
Onyo hilo limetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene wakati akizungumza na watumishi waliokuwa CDA na baadhi ya wakuu wa idara wa halmashauri ya manispaa ya Dodoma baada ya kutembelea miradi iliyoachwa na mamlaka hayo. Idi Maalim ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Kama mtu anajenga bila kibali, vunja.
Ni kauli ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene akitoa onyo kwa watu watakaobainika kuvamia maeneo au kujenga bila kufuata taratibu, ikiwa ni mkutano wa kwanza na halmashauri ya manispaa Dodoma tangu kukabidhiwa kazi zilizokuwa zikifanywa na iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA.
Katika swala la utawala wa ardhi, asije akatokea mtu akadhani kwa sababu CDA imevunjwa anataka kuleta utaratibu wa hovyo hovyo, tutashughulika naye. Hakuna utaratibu wowote uliobadilishwa mpaka sasa.
Simbachawene haishi hapo, ujumbe wake unalenga pia kwa wanasiasa, hasa madiwani.
Na nichukue nafasi hii kuiagiza manispaa ya Dodoma, naibu meya uko hapa, mkurugenzi uko hapa na wenzio, msibadilishe tabia ya chochote tena, muwe wakali kuliko ilivyokuwa CDA. Na kwa madiwani wanaodhani kuondoka kwa CDA sasa shamba hili limekuwa shamba la bibi, washindwe katika jina la Mwenyezi Mungu.
Mapema akizungumza katika eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa bandari kavu Ihumwa, nje kidogo ya mji mkuu Dodoma, Waziri Simbachawene amesema serikali haiwezi kulipa fidia kwa wajanja wachache waliojitwalia ardhi katika kijiji hicho kwa lengo la kupata fedha isivyo halali.
Faida kubwa ya miradi kama hii kwenye maeneo haya ni ile inayokuja baada ya mradi kuwepo. Sasa wananchi mnaokaa katika kijiji cha Ihumwa sasa mtanufaika kwa sababu mtapata sehemu ya kufanyia biashara, na maeneo yanayozunguka eneo la mradi yote ni maeneo huru ambayo mtafanyia biashara, lakini msikwaze mradi kwa sababu mnataka fidia kubwa, na serikali haiwezi kufanya hivyo. Msipinge mradi kwa sababu mnataka fidia kubwa, hao watawapotezeeni mradi, tutahamisha, tutapeleka sehemu nyingine, wala lazima tuweke hapa. Wale wenzenu walitaka kudanganyana kwenye uwanja ule ule wa mpira, si mnaona kilichotokea? Uwanja ulikuwa uende Nala, maamuzi yakaona kama kwa sababu watu wameshajaa kule, kila mtu anataka fidia, umehamishwa, umekuja hapa.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.